Naitwa Neema Temba, mimi ni mkurugenzi wa mahusiano wa kampuni ya Bia Tanzania, ni TBL. Kwanza nina furaha sana kwamba leo tumekusanyika hapa kuweza kufanikisha makubaliano kati ya TBL na kampuni inayoitwa PETpro. Lengo kuu hasa ni kuweza kukusanya bidhaa za chupa ambazo zimekwisha tumika, kwa sababu kama mnavyojua TBL ni watengenezaji wa bidhaa bora kabisa zinazowapa furaha Tanzania. Sasa hizi bidhaa kumbukeni zinatumia chupa za glasi. Sasa lengo letu kubwa la kuingia makubaliano na hii kampuni ya PETpro ni kiweza kwenda kuchukua zile chupa ambazo zimetumika na kuweza kuzichakata. Mchakato huu umeanza kama miaka 3 iliyopita. Tumekuwa tuna maongezi mbalimbali kwa sababu ni kitu ambacho tunataka kukifanya ili kuweza kulinda mazingira na kuendelea tunasema tunataka kesho njema. Kwa hatutaki malighafi ambazo zinatumika kujaza bidhaa zetu bora kabisa ziwe zinasambaa tu. Tunataka kulinda mazingira, lakini ukiachana na kulinda mazingira, tunataka pia kutoa ajira, kwa sababu tunajua kwenye mnyororo mzima wa thamani kuna watu kadha wa kadha. Kuna wale wanaokota hizi chupa, lakini kuna hawa wachakataji wenyewe. Kwa kama TBL tukaona ni sawa kabisa, tukaingia na hii kampuni inaitwa PETpro ambayo inafanya uchakataji. Kama nilivyosema, tunaangalia mnyororo mzima wa thamani. Kwa sababu ukiangalia hapo ndani kuna dadangu pale, kuna mamangu pale ambao wanaokota hizi chupa. Ina maana huu mradi utamnufaisha yeye. Lakini ukiangalia hapo katikati kuna wafanyakazi ambao PETpro atafanya nao kazi. Lakini ukiangalia pale kuna mtu wa mwisho ambao hizi chupa tukizikusanya tunazipeleka kwake. Kwa hiyo yote hiyo inaleta thamani katika mnyororo mzima wa thamani. Hii leo tumeingia makubaliano na PETpro kwa sababu tumeona chupa zinazagaa mtaani na tunaona kwamba inabidi zichakatwe ili zirudishwe tena kwenda kutengenezwa. Hiyo ni fursa kwa vijana, hiyo ni fursa kwa wananchi kama nilivyosema. Lakini ukiachana na hayo mambo, TBL kama responsible corporate citizen ina vitu vingine vingi ambazo zinavifanya pia kwenye jamii. Tunatoa sapoti kwenye value chain kwa sababu tunasapoti wakulima, tunasapoti miradi mbalimbali ya maji na tunatoa pia trainings. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaviangalia. Ukiachana na leo tumeona chupa, lakini kwenye mnyororo mzima wa thamani kuna vitu kadha wa kadha TBL inavifanya kama kampuni ambayo inapenda kuwa na kesho yenye shangwe.
Kukusanya hizi chupa, lakini kiuhalisia nyuma ya pazia kuna watu wengi ambao wamebebwa na hii fursa ya mnyororo mzima wa urejelezaji. Kwa hiyo kuongeza fursa kwenye glasi inaweza kuongeza wigo, kwa sababu wanaokusanya chupa za glasi ni wachache. So project hii au makubaliano haya yataweza kuongeza kasi na tija ya watu kuchukulia glasi kama moja ya faida ya kiuchumi na wao kuweza kuanza kuzikusanya na kupata kipato kupitia glasi hizi ambazo zitaenda kukusanywa. Na uzuri ni kwamba sio tu kuangalia glasi za TBL peke yake, ni glasi za aina tofauti tofauti ambavyo initiative, lakini TBL unapoishia hawezi kukusanya glasi za wazalishaji wote. Ndio maana nikasema ni mlango wa wazi, na maana TBL wameanza, basi wengine waje kuwapa nguvu ili tuweze kukuwa na mjumuiko wa wajibu kwa pamoja.